Habari ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa NOX M, ni mshiriki wa Cheka Tu ambaye nilifanikiwa kufika fainali ya Cheka Tu Comedy Search kutoka Mbeya. So nipo hapa kwa sababu napenda kusapoti vya kwetu, na hata tukiwa huko Dar es Salaam tunaiwakilisha sana Mbeya kama mkoa wetu ambao tunaupenda. Hata kwenye komedi zetu mara nyingi tulikuwa tukizungumzia mkoa wetu, mimi na marafiki zangu kadhaa ambao tuko pale. Hata kuna komedi zingine tuliandika zilikuwa zinahusu waheshimiwa, lakini zilikuwa ni komedi ambazo sio zenye kuumiza. Nafikiri ziliweza kufika, na hata juzi tulikuwa na mheshimiwa Dar es Salaam kwenye Superwoman. Nafikiri pale kuna mshiriki wangu mmoja ni mtoto anaitwa Baby Zuchu, alikuwepo pale kwa ajili ya kuwakilisha kuchekesha, lakini nafikiri kupata nafasi hiyo. Lakini pia tuliandaa kwa ajili ya mheshimiwa comedy ambayo isiyoumiza ili aweze kumfikia. Lakini nishukuru Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson na spika wa bunge kwa haya mashindano anayoandaa. Mimi nitarudi mwanzo kabisa kwenye uandaaji wa mashindano yake. Ni kwamba mheshimiwa huwa hatuachi salama. Yaani ukijifanya unajua kucheza ngoma na dhamini mnaenda kucheza, zinakuwa ni kitu chenye faida hapa kwenye taifa letu. Kaja kusikia mashindano mengine ya street dance ambayo hayo na mimi nilikuwepo kuangalia, washiriki wengi walishinda zawadi nyingi na ikawa ni fursa kwa vijana hapa mkoani Mbeya. Lakini nikaona kuna mashindano ya draft, bao, vitu vyote hivyo vilinifurahisha sana. Nikasema siku moja Tulia Trust akinipa nafasi tafurahia kuhusu hilo. Na leo nimepata nafasi hiyo, niwashukuru sana Tulia Trust kuweza kunipa nafasi angalau ya kuonana na nyinyi. Lakini kikubwa ni hii marathon jamani. Before nafikiri marathon hii ilikuwa inatumika, vijana mbio walikuwa wanatumia kama kifaa cha uhalifu. Kwamba mtu anaweza kujisifia kwamba ana mbio akikunyang'anya kitu. Lakini mheshimiwa akaona sio vizuri, acha mbio itumike kama fursa. Leo hii ukikata upepo ni faida. Cha kwanza unashinda fedha na zawadi kibao. Cha pili unakuwa ni mshiriki ambaye umeshiriki kujenga taifa lako. Hasa tumesikia faida nyingi kama kujenga mabweni, kuimarisha miundombinu. Yaani mbio zako tu zimeimarisha miundombinu, zimejenga mabweni. Lakini mbio jamani ni kitu ambacho kimkuta mtu anakimbia unahisi kama hakina faida yoyote, unasema tunajenga afya. Lakini leo kuna afya, lakini pia kuna mashindano kama haya ambao ametuletea Mheshimiwa Tulia Ackson. Tuseme tushukuru sana kwa hilo, na tutazidi kuwa pamoja naye, tunamuunga mkono kama vijana na vijana wenzangu wote na watu wa rika mbalimbali. Tuone hizi fursa sio kila mkoa zinatokeaga. Tumebahatika watu wa Mbeya kumpata mbunge ambaye anatusikiliza, na sisi Waswahili wanasema supu unywe wakati ya moto. Tunatakiwa hii supu tuinywe ikiwa ya moto hivi hivi kabla hata haijapoa, kwa sababu akiona support imekuwa kubwa, na yeye tuna imani kwamba ataongeza mambo mengi makubwa kwetu vijana, na hasa Mbeya ikiwa ni mkoa wenye vipaji vingi sana. Mimi nilifurahia street dancing wakati mimi sichezi. Nikasema mbunge wetu, tukaona watu, tukaona vijana wa mtaani wameshiriki, tukahisi kwamba okay, hichi kitu kina faida kubwa sana kwenye mkoa wetu. Lakini leo tuko kwenye marathon, ni kitu ambacho tunatakiwa wote tushiriki. Siku hiyo ingekuwa inawezekana, ilibidi hata biashara zifungwe. Tuje wote tuangalie ili tukio ambalo linapokuwa kubwa siku baada ya siku. Na tumeshiriki kuona miaka yote ikifanyika, waheshimiwa wakija na watu wengine mbalimbali. Niseme nipongeze kwa hilo. Pongezi kubwa zimfikie mheshimiwa. Tuseme vijana juhudi zake tunaziona na tutazidi kumuunga mkono kwa kutuletea hivi, na tuna imani na yeye kwamba mkoa wetu anaujua kwamba ni wa vipaji, na ndio maana anatuletea vipaji ili tuweze kushiriki. Kazi yetu ni kushiriki tu, hakuna kazi nyingine. Kwa nahisi kwa vijana hizi ni fursa zao. Sasa sidhani vijana wanataka waletee nini nje na hichi, kwa sababu kipato kinapatikana kwenye fursa. Kwa fursa hizo zileta, nimpongeze tu Mheshimiwa Tulia Ackson, nafikiri salamu zitamfikia. Asanteni sana.